The Lusaka Agreement has witnessed commendable progress. Amid global and regional challenges, the agreement's task force and national bureaus have remained steadfast and even resilient, taking bold steps in the fight against transboundary wildlife and forest crimes.
Zimekuwa ni siku tatu mtayariwa za maandalizi ya kikao hiki cha Baraza la Usimamizi wa Mkataba wa Lusaka ambao umekuwa ukisimamia biashara haramu ya wanyamapori na mazao yake, pasi kusahau biashara haramu ya mazao ya misitu ambayo huvuka mipaka.
Unajua, kwenye maeneo haya ya uhifadhi, kwa maana ya rasilimali hizi za misitu pamoja na wanyamapori, kwa muda mrefu tumekuwa tukitegemea fedha za wafadhili. Kuna sehemu kubwa ya fedha za wafadhili kwenye miradi mbalimbali kwa ajili ya uhifadhi. Kwa ninaamini moja ya mikutano kama hii, kazi yake kwa kipindi kama hiki, hasa kwa changamoto ambazo zinatokea huko duniani, watakwenda kuangazia namna gani ya kuendelea kufund projects mbalimbali kwa ajili ya kuimplement plans ambazo zinafikiwa kama ni ambazo ni matokeo ya mkataba huu, tuone namna gani ya kufanya ziwe sustainable mbele ya safari.
Kwa pamoja, mkutano huu wa 14 unampitisha rasmi Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Balozi Pindi Chana kutoka ardhi ya Tanzania kuwa rais mpya wa baraza hili la usimamizi wa mkataba wa Lusaka.
For now, the Bureau is fully constituted and invites the new president to preside over the meeting deliberations as per the agenda. Welcome, Madam President.
Na kwa sasa Dr. Balozi Pindi Chana, Waziri wa Maliasili na Utalii Tanzania, ndiye rais rasmi wa baraza la usimamizi wa mkataba huu wa Lusaka.
Wildlife crime is now interlinked with global criminal networks exploiting technology, corruption, and transborder crimes. This is no longer just an environmental issue. It is a governance challenge, a security concern, and an economic threat. We must therefore elevate our response with equal sophistication, unity, and resolve. In this regard, I envision a Lusaka Agreement that goes beyond dynamic framework that stimulates political leadership, mobilizes financial resources, and fosters cross-border solidarity.
Mimi ni Toto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hapa ni ndani ya jiji la Arusha, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.